Karibu shemeji.
Asante sana.
Sijui unatumia kinywaji gani?
Maji tu shemeji.
Aya, sawa. Kiukweli umenisusa sana shemeji yangu. Yaani toka afariki Mbise hata kuja kunitembelea kweli.
Hapana. Unajua kuwa nilikuwa safarini na hamna kitu kimeniumiza kama msiba wa ndugu yangu, na mbaya zaidi kilichoniuma kukosa hata mazishi yake. Hivi kweli Mbise amefariki? Kama amefariki amezikwa wapi?
Ni kweli alifariki Mbise wangu na tumemzika makaburi ya Kigogo. Vipi, kuna tatizo?
Hapana. Unajua hiki kifo kinanichanganya sana, yani bado naumia, yani kinanitesa sana. Sasa shemeji, acha mimi nikuache.
Mbona mapema?
Unajua kadri ninavyoendelea kukaa hapa naendelea kukumbuka baadhi ya vitu bado vinanitesa sana. Lakini nikuondoe hofu tu shemeji, kwa kuwa nimerudi sasa nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Sawa shemeji, hamna tatizo.
Mimi naenda, wacha nikukimbie shemeji.
Haya sawa, karibu tena. Hivi mbona amekuwa na maswali mengi sana? Ananitia mashaka kiukweli. Hapa kuna jambo si bure.
Halo Mr. P. Nimefanikiwa kuja nyumbani kwa Mbise leo na nimeonana na mke wake. Kanithibitishia kuwa Mbise amefariki na wamemzika katika makaburi ya Kigogo. Sasa hapa cha kufanya inabidi tuchunguze huyo Tommy ni nani. Sawa. Okay.
Lakini nikwambie kitu cha shangaza. Mimi harusi naifurahia upande upande siifurahii.
Kwa nini unasema hivyo shangazi?
Mimi nafanya shughuli za watu. Nachangia. Nitamani na safari na mimi nichangiwe. Ila ndio nitafanyaje? Si nimeamua kufanya haraka haraka. Sina jinsi.
Unajua nini shangazi? Sisi hili jambo tulikuwa tunataka liende haraka haraka, ili mradi tuondoke zetu Canada tukaendelee na mambo yetu. Ila sasa itabidi niongee na Tom tukuongezee hata siku 5, na imani zitakutosha kwa maandalizi yako hayo unayoyahitaji.
Kweli shangazi? Yaani nitaweka mpaka singeli. Tomu aone mambo ya mjini. Sio aone tu vitu vya Ulaya.
Ila shangazi.
Sasa unaanza kucheza singeli yenyewe, kucheka singeli yenyewe bado.
Shangazi, shikamoo.
Mama, vipi na?
Kwema.
Naona unatoka.
Ah, umejuaje nataka kutoka na nataka kwenda kwa mjomba Fukufuku kumuona. Si unajua toka nimefika Tanzania sijabahatika kwenda kuonana naye.
Sasa bibi, si ungenisubiria mimi nijiandae twende wote.
Hapana, nimeona imekuwa haraka sana sababu tunamsurprise, ni muda mrefu sijaonana naye. Ni vyema niende kwanza nikamwandaa, tutapanga siku nzuri tutaenda kipenzi changu. Mjomba wangu namjua, akikuona atakuandalia kuku nini. Sasa leo nimemsurprise haitapendeza. Auntie, mimi basi ngoja nitoke.
Haya babangu. Ruhusu mwenzie.
Baby, ruhusu basi.
Haya.
Ah, baadaye jamani.
Haya baba.
Aya.
Umesema kwamba umemwona mtoto wa pili wa yule mwanamke ambaye mimi nimezaa naye?
Ndio bosi.
Namaanisha mwanamke ambaye amenizalia yule mtoto wangu wa kiume.
Ndio bosi.
Mimi naona haina haja ya kupoteza muda. Bora twende huko huko. Sawa?
Ah, kaka umeadimika sana siku hizi.
Kweli mambo ni mengi. Unajua tena katika harakati za kutafuta maisha. Lakini kikubwa tunamshukuru Mungu, uzima ndo jambo la msingi sana. Ah, mjomba ameenda wapi?
Ah, mjomba ameenda kwenye msiba.
Msibani? Msiba wa nani?
Ameenda kwenye msiba baba yake.
Yaani unamaanisha baba yake na mjomba?
Ndio, kwani una taarifa hizo?
Ah, sijui chochote mwanangu. Ah, maskini babu yangu. Ah.
Ah, kaka samani. Samani blaza. Kuna dada fulani namuulizia. Dada anaitwa cha usiku. Kidada fulani hivi kifupi kifupi, kina rangi kama nyeupe nyeupe. Kichiliku chiliku kimapepe pepe fulani.
Ah, huyu atakuwa cha usiku. Namfahamu.
Huyo huyo. Asijua unaweza kunisaidia nikampata wapi.
Naweza nikakupeleka.
Nipe hela yangu. Wewe usiku mzima mimi unanifirigisa tu usiku mzima kunipa mimi 3000 wewe.
Cha usiku usifanye hivyo. Alafu uangalia mbele za watu unanidhalilisha.
Na kuzalisha kitu gani? Nataka hela yangu. Mimi sio mwanamke wa kupewa 3000.
Siku hazilingani cha usiku.
Kwa zilingati hiyo kwio. Nataka pesa yangu.
Cha usiku mambo.
Poa, vipi?
Ah, huyu ndo cha usiku uliokuwa ukimuulizia. Cha usiku mgeni wako.
Mgeni wangu mimi? Sawa.
Cha usiku. Samahani, na maongezi naye kidogo pembeni.
Ongea, mimi hapa nina mdai wangu. Ongea hapa hapa.
Cha usiku unaweza kuachana naye tu. Gharama zake mimi nitazilipa hata mara mbili yake.
Niachie basi. Wewe vipi bwana? Shambia una pela hapo sasa unaona unanishikia shikia kitu gani?
Nenda huko mwana misuruali.
Tina, samahani, naweza nikakutoa out leo? Please.
Hapana.
Mimi naelewa kinachoendelea kwako. Lisali moja tu mimi linanitosha. Nakuomba. Please. Lengo langu mimi ni kuitafuta furaha yako. Naamini ukinipa muda mchache tu nitaweza kuitengeneza furaha japo kwa sekunde. Nakuomba Tina. Please.
Nitakufikiria afu nitakupa jibu.
Mimi huyo kakangu sijafanikiwa kumuona. Ila kabla marehemu mama kufariki alikuwa anamzungumzia sana. Lakini yupo wa kukusaidieni.
Labda ni nani huyo?
Na mjomba wangu anaishi Tandale kwa Tumbo, anaitwa Mzee Fukufuku. Huyo anaweza akakusaidieni kwa kila kitu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tukifika Tandale kwa Tumbo tukimuulizia Fukufuku tutampata?
Ndiyo, ni maarufu sana, ni mjumbe pale. Hata mtoto wa miaka 5 atawapeleka.
Asante sana.
Sawa.
Basi labda tuseme tunapokuhitaji, ni vyema basi tukabadilishana namba.
Sawa.
Ehe.
0693 52 58 30.
Okay, sawa. Asante sana. Yeah.